Miongoni mwa habari kubwa weekend iliyopita ni show kubwa ambayo Rick Ross alifanya siku ya Jumamosi Juni 3 ya mwaka huu 2023 kule Promised Land Estate, jumba la kifahari kubwa ambalo Rick Ross alinunua mwaka 2014, inapatikana Atlanta huko nchini Marekani. So ilikuwa ni show kubwa kweli kweli na watu walialikwa pale, wengine maelfu kwenda pale kuhudhuria show hiyo, pamoja na kupata chakula cha pamoja, kuburudika kwa pamoja kwa show kubwa kutoka kwake yeye mwenyewe na wasanii wengine wakubwa nchini Marekani kama Meek Mill na wengine wengi ambao walihudhuria pale. Sasa miongoni mwa watu walioalikwa pale, huwezi amini, ni mwamba huyu kutokea hapa hapa East Africa, anaitwa JacksonProMax, lakini right now makazi yake yako huko nchini Marekani. Ni mbunifu wa mavazi maarufu kutokea huko DR Congo, lakini right now makazi yake yako huko nchini Marekani. So naye pia alikuwa miongoni mwa watu walioalikwa, na according to maelezo yake anasema kwamba alitumiwa mpaka address na Rick Ross yeye mwenyewe kufika pale Promised Land kupata chakula cha pamoja na Rick Ross, lakini pia kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa msanii huyo wa rap ambaye ana historia kubwa kwenye mziki wa rap na ameacha alama kwenye mziki wa rap huko nchini Marekani. Ni legend huyo. Kwa hiyo ana heshima yake kubwa kweli kweli. Hii ni baada ya kualikwa kwenye miongoni mwa show za Ne-Yo. Nilikujuza hapa hapa mbunifu huyo wa mavazi JacksonProMax alialikwa na Ne-Yo. Ne-Yo kumbuka alishawahi kuimba na Diamond Platnumz Mario. So this time around amealikwa na Rick Ross. Rick Ross pia amewahi kuimba na Diamond Platnumz, ngoma yake ya Waka Waka, kwa wale wahenga wenzangu watakuwa wanaikumbuka vizuri. Kwa hiyo alienda pale Promised Land kwenye jumba la kifahari lenye vyumba zaidi ya 109. JacksonProMax alihudhuria akapata chakula cha pamoja, lakini pia akawa miongoni mwa waliobahatika kupata burudani safi kabisa na murwa kutoka kwa wasanii ambao walihudhuria onyesho hilo la Rick Ross Car Show iliyofanyika Juni 3 ya mwaka 2023 siku ya Jumamosi. Hongera sana JacksonProMax, anazidi kutuwakilisha watu kutoka hapa East Africa, because right now pia DR Congo iko Afrika ya Mashariki, na kuzidi kuwafanya Wakongo wawe proud huko nchini Marekani. Namuona mbali, ni mbunifu wa mavazi lakini pia sometimes anajaribu kuimbaimba. Maoni yako ni yapi kuhusiana hili? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.